Serikali inayoongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni serikali ya wanadamu na ni serikali inayoamini kwamba Mungu yupo. Ni serikali ambayo inathamini na kutambua kazi nzuri inayofanywa na viongozi wetu wa dini. Ni serikali inayoamini na kutambua na kuthamini kazi za taasisi za dini. Na ndio maana nilivyoalikwa wala sikusita kuja kushiriki katika shughuli ya leo. Sote tunafahamu kwamba viongozi wetu wa dini wanahubiri amani. Viongozi wetu wa dini wanahubiri upendo. Viongozi wetu wa dini wanahubiri kumcha Mungu. Viongozi wetu wa dini wanahubiri kuwa na hofu. Lakini pia wanatukumbusha kutokushiriki kwenye dhambi. Na wakati mwingine serikali inatumia gharama kubwa kujilinda, kulinda watu wake, kutoa huduma. Yote haya viongozi wa dini wanakuwa wako mstari wa mbele kutuhubiri kwenye nafsi. Na wanatuhubiri katika nafsi ili nafsi zetu, consciousness yetu iweze kutii bila kulazimishwa. Nina uhakika ndio maana taifa letu limeendelea kuwa na amani na utulivu, si kwa sababu tuna majeshi mengi, si kwa sababu tuna vyombo vingi vya ulinzi na usalama, si kwa sababu tuna bajeti kubwa ya kuhakikisha tunaimarisha ulinzi wa taifa letu, lakini kwa sababu tunao viongozi wa dini na tunao waumini wanaomcha Mungu na wenye hofu ya Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa mchango huu, na ndio maana taifa letu limeendelea kuwa ni taifa la upendo, limeendelea kuwa taifa la umoja na mshikamano, limeendelea kuwa taifa la watu wasiobaguana. Leo tukija hapa, mpaka umjue huyu ni mtu wa wapi, lazima umuulize. Na hata ukiuliza akikwambia ni mtu wa Geita, sio lazima akawa ni Msukuma. Huenda mtu wa Geita lakini ametoka maeneo mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana misingi mizuri ya viongozi wa dini walioiweka, lakini pia kuna viongozi wenye hofu ya Mungu. Tunafahamu na kutambua na kuthamini kazi nzuri ya taasisi za dini katika kutoa huduma. Wakati tuko hapa tumesikia tangazo la nafasi za watoto wetu kwenda kujiunga na shule. Yote yale ni matunda yatokanayo na kazi za makanisa na misikiti. Niwashukuru sana sana wachungaji wetu kwa kazi nzuri hiyo. Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanapata huduma kwenye taasisi za dini, wanakwenda kusoma kwenye shule zetu zilizojengwa na waumini wetu, na hawaulizi wewe ni kanisa gani, wewe unaabudu wapi, wewe ni dhehebu gani. Wanakwenda kupata huduma kwa sababu dini zetu zinahubiri upendo, amani na umoja. Tunapata huduma kwenye sekta za afya. Kuna vituo vingi vya afya, kuna zahanati nyingi, lakini pia kuna hospitali nyingi zilizojengwa na madhehebu mbalimbali ya kidini. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru sana kwamba nchi yetu imeendelea kupiga hatua kwa sababu tunao viongozi wa dini wanaoisaidia serikali kutimiza majukumu yake. Na mimi nataka niwahakikishieni tutaendelea kutoa ushirikiano ili mipango ambayo mmeipanga iweze kutimia kwa kikamilifu. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais mwenyewe ni mcha Mungu. Rais mwenyewe ana hofu ya Mungu, na sisi wafuasi wake tunafuata misingi hiyo. Kwa hiyo niombe baba mchungaji kuendelea kumwombea rais wetu. Kazi nyingi na nzuri anazozifanya zinahitaji maombi. Kazi kubwa ya kulitumikia taifa, ya kusimamia haki za watu, ya kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu inahitaji maombi. Serikali ya awamu ya sita, nataka niwahakikishieni tutaendelea kuheshimu misingi ya haki za kuabudu. Tutaendelea kuimarisha ulinzi na usalama ili kusiwe na mtu anayembuguzi mwenzake inapokuja kwenye hatua ya kuabudu. Tutaendelea kukumbushana Wajibu wetu kama taifa kuendelea kuamini kwamba serikali haina dini, lakini wanadamu wana dini zao. Kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu huo kuhakikisha jambo hilo linazingatiwa. Lakini la pili, serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan inayo dhamira ya dhati na mipango mingi na mizuri, kwanza ya kuendeleza misingi mizuri iliyoachwa na hayati baba yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kazi alizozianzisha, maendeleo aliyoyaanzisha Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekomiti nguvu zote kuhakikisha yanaendelea. Na anafanya hivyo sio kwa sababu hayajui, ni kwa sababu yeye binafsi ndo alikuwa msaidizi namba moja wa hayati Magufuli. Tumwombee Mheshimiwa Rais afanye makubwa zaidi, na ikiwezekana afanye zaidi ya yale ambayo yalianzishwa na awamu ya tano.